Mvua zinazoendelea kunyesha nchini zimesababisha watoto wanne kufariki dunia katika nyakati na maeneo tofauti hapa mkoani Njombe. Kamanda Issa amesema jeshi limeongeza kasi ya kutoa elimu kwa umma kuhusiana na ulinzi na usalama wa mtoto na kudai kwamba ili kudhibiti kabisa vifo vinavyotokea na uzembe wa malezi, wazazi na walezi watakaobainika kufanya uzembe watakuwa wakichukuliwa hatua kali za kisheria.
Na matukio mengine mawili yanahusisha watoto wawili eneo la Saja. Kuna mto mmoja unapita kule. Sasa mtoto waliopoteza maisha ni ana umri wa miaka 6 na mwingine ana umri wa miaka 3, walikuwa wakicheza. Matokeo yake kuanzia muda wa saa 4 hawakuweza kuonekana, na ilipofika jioni waliweza kuwakuta wameshasombwa na maji, wako mtoni.
Katika matukio mengine, Kamanda Issa amesema katika msimu huu wa sikukuu kumetokea matukio mawili ya mauaji ya watu wazima, ambapo la kwanza linahusisha mauaji ya kikongwe anayefahamika kwa jina la Gerald Haule, umri wa miaka 72, mkazi wa Mawengi wilayani Ludewa, anayedaiwa kuuawa na mwanaye kwa imani za ushirikina, huku jingine likiwa ni la Angelina Sanga, miaka 24, kwa ugomvi wa kifamilia.
Mawengi kuna mzee mmoja pia ameuawa. Huyu ana umri wa miaka 72 na kulikuwa kuna ugomvi wa kifamilia, hali ya kutoelewana ilitokea. Kuna mtoto mmoja katika familia hiyo anaitwa Jairus Thomas Haule, yeye alichukua kitu chenye ncha kali na kuweza kumjeruhi huyu mzee wao. Mjini Njombe kuna mwanadada mmoja anaitwa Angelina Sanga, ana umri wa miaka 24. Huyu aliweza kupata mkasa baada ya kugombana na mume wake.
Kufuatia matukio ya vifo vya watoto ambavyo vimedaiwa kusababishwa na uangalizi mdogo wa wazazi na walezi, unakifanya kituo hiki kuzungumza na Steven Ngeula na Regnard Wela ambao ni wakazi wa mjini Njombe, ambao wanasema mrundikano wa majukumu kwa wazazi ndio chanzo.
Jua namna hiyo ndio watu tunapata matatizo mengi, kwa sababu watu tuko busy kutafuta maisha ya fedha. Tuanze kuwa karibu na watoto katika familia. Hasa
Nguvu yake ni kubwa, jeshi la polisi nguvu yake ni kubwa, lakini tunaomba wawe jirani sana kwenye matukio kama haya. Kama mtoto anapotea, basi wawe wa kwanza kuja kutusaidia kama wananchi.
Katika usiku wa mkesha wa mwaka mpya vilitokea vifo vya watu wawili ambao ni madereva bodaboda. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe amethibitisha hilo. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.